Asante sana, karibu sana katika Mshike Mshike Viwanjani, na moja kwa moja basi tuanze na taarifa ambazo tunazo katika dawati la Mshike Mshike Viwanjani. Timu ya soka ya Simba hii leo imeendeleza dozi katika mechi zake za kirafiki za kujiandaa na msimu mpya wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara baada ya kuitandika Arusha FC magoli 6-0 kwenye mchezo uliochezwa kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid katika mji wa Arusha. Simba imecheza mchezo huo ikiwa ni siku moja tu baada ya kucheza mchezo wa ngao ya jamii dhidi ya Namungo FC na kufanikiwa kutoa ngao ya jamii ikiwa ni mara ya 4 mfululizo. Kama kawaida, wachezaji waliocheza kwenye mechi ya leo dhidi ya Arusha FC ni wachezaji wale ambao jana hawakupata nafasi ya kucheza dhidi ya Namungo FC. Magoli ya Simba yamefungwa na Meddie Kagere aliyefunga magoli mawili, Rally Bwalya goli moja, wakati bwana harusi Louis Miquissone yeye akifunga magoli matatu katika mchezo huo, yani hat-trick, na kufanya kwamba amerudi katika msimu mpya. Hii ni mechi ya tano ya kirafiki kwa Simba za kujiandaa na ligi kuu, ambapo walianza kwa kucheza na Vitalo ya Burundi na kuifunga goli 6-0, wakaidungua pia Transit Camp goli 5-2, kisha wakaifunga KMC goli 3-1 na leo hii kushinda dhidi ya Arusha FC kwa magoli hayo. Hiyo ikiwa ni mchezo uliochezwa mapema leo katika uwanja wa Arusha leo hii, katika mchezo ukiwa ni wa maandalizi kujiandaa na Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ambayo inaanza kutimua vumbi Septemba 6 mwezi ujao. Mshambuliaji mpya wa klabu ya Yanga Yacouba Sogne amewasili nchini hii leo tayari kujiunga na wenzake wa Yanga kwa ajili ya msimu ujao wa mashindano. Yacouba, raia wa Burkina Faso, amejiunga na Yanga kwa mkataba wa miaka miwili akitokea katika klabu ya Asante Kotoko ya nchini Ghana. Taarifa zaidi na Masud Lienye.
Uwanja wa ndege wa Julius Nyerere Terminal 3, mashabiki wa Yanga kama kawaida wamejitokeza kwa wingi kumpokea mshambuliaji wao mpya Yacouba Sogne kutoka Burkina Faso aliyekuwa akiitumikia klabu ya Asante Kotoko. Yacouba alitarajiwa kuwasili nchini mapema wiki iliyopita, lakini kutokana na changamoto ya kufungwa kwa mipaka ya baadhi ya mataifa ya Afrika ikapelekea kuchelewa na hivyo kukosa kilele cha wiki ya mwananchi. Mashaka yalianza kuibuka miongoni mwa wanayanga hasa baada ya Yanga kufuta picha za usajili za Yacouba kwenye mitandao yao ya kijamii. Pia uongozi haukutoa taarifa rasmi ya kuwasili kwa mchezaji huyo. Lakini leo mashaka hayo yamefutika baada ya mkali huyo wa soka na mabao kutua nchini.
Leo tumekuja kumpokea mchezaji wetu Yacouba Sogne ambaye anatokea nchini Burkina Faso. Ni usajili ambao tulikuwa tukiusubiri na leo ametua nchini kwao. Kulikuwa kuna utaratibu mgumu kidogo wa kusafiri, lakini tumefanikisha. Jana alilala Ethiopia na leo ameunganisha na Ethiopian Airlines kuja Dar es Salaam. Tumempokea, ni mchezaji wetu rasmi na alipaswa kuwa na sisi jana, lakini unfortunately haikuwezekana. Kwa hiyo namtambulisha rasmi kwa mchezaji wetu wa Yanga na taratibu nyingine zitafuata.
Thank you everybody. Yacouba will come today. Inshallah, I score for you.
GSM wameendelea kututengenezea mazingira ya timu yetu kuwa bora zaidi. Tulichofanya, tulichoonyesha jana na leo tunaenda kufanya zaidi, na wananchi sasa hivi wana hamu sana ya kuona timu yao ikiwa bora. Na sasa hivi tunasema tumepata mastreka ambao hatutoweza, hawana muda wa kupoteza goli moja. Kwa hiyo ukipata nafasi anashinda. Refa akakataa goli na fungwa lingine. Ndio mastreka ambao tumewaleta leo, tumemaliza kazi hii. Sasa niseme jamani, niwape taarifa. Tarehe 18 moto unakuja kuwaka. Hichi kilichotokea jana kwa wapinzani wetu waliokutana timu ya uwanja wa Taifa pale, kujaza uwanja na kila kitu, morali iko juu sana kwa wananchi, morali iko juu sana kwa wananchi. Kwa hiyo popote mlipo wananchi, furahieni, vimbeni.
Mimi kwanza siamini macho yangu kwa sababu wana Yanga furaha ilikuwa imepotea muda mrefu. Kama ulivyotuona majukwani tulikuwa tumepoteza imani kabisa, ila kwa sasa hivi imani imerudi na uhakika watu watajaza uwanja na kila mechi za Yanga iwe za kirafiki ziwe za kimashindano, na uhakika ninapozungumza sasa Frenki na imani wana Yanga wameona usajili uliofanyika msimu huu. Mimi niseme sasa hivi mtu asipofunga goli 15 mimi sijui. Goli 15 mwisho ni 14. Goli 15 mwisho ni 14.
Baada ya nyota huyo kuwasili, amekabidhiwa jezi nambari 10 sawa na ile aliyokuwa akivaa akiwa anachezea Asante Kotoko. Yacouba Sogne mwenye umri wa miaka 28 amejiunga na Yanga kwa kandarasi ya miaka miwili na anakwenda kuongeza makali kwenye safu ya ushambuliaji akiungana na Michael Sarpong, Waziri Junior, Ditram Nchimbi na Tuisila Kisinda. Kuwasili kwa Yacouba kunakamilisha idadi ya wachezaji wote waliotangazwa kusajiliwa na Yanga msimu huu. Dirisha la usajili linafungwa usiku huu saa 6:01 huku Yanga ikiwa imetimiza idadi ya wachezaji 10 wa kigeni, lakini mchezaji wa 10 ni Bernard Morrison.
Na basi ni shamra shamra hizo za kuwasili kwa Sogne leo hii kuhitimisha katika usajili wa klabu ya Yanga. Na leo hii kama ambavyo umesikia ndio usajili unafungwa ifikapo saa 6 usiku. Kwa hiyo kwa wakati huu kwa vilabu ambavyo bado vipo katika pilika pilika za kusababisha kwamba wanapeleka majina yao vizuri katika mfumo rasmi wa TFF TMS ili uweze kujulikana pia katika usajili wa shirikisho la soka la kimataifa FIFA. Katika hatua nyingine, rais wa shirikisho la soka nchini Wallace Karia ameeleza mpango walionao katika kuinua soka mkoani Manyara, ambapo watasaidiana na halmashauri ya Babati ili kuweza kutengeneza sehemu ya kuchezea uwanja wa Kwaraa ambao kwa sasa upo kwenye matengenezo ya kuzungushiwa uzio. Karia amesema jinsi uwanja utakavyowahi kumalizika ndipo shirikisho lake litakapofanya wepesi wa kuanza kazi mara moja ya kutengeneza eneo la uchezaji, yani pitch, katika uwanja huo.
Concern yetu kubwa ni sehemu ya kuchezea na vyumba vya kubadilishia nguo. Kwa hiyo tutaangalia jinsi nitapita hapa niende pale, lakini sema kweli kwenye itakapofika kipindi cha kurekebisha pichi tutaleta wataalamu wetu hapa na pia tutaleta pia na rasilimali fedha kama kutahitajika za kuweza kusaidia. Hatuwezi kusema tutaleta zote, lakini tutasema vile vitu vya muhimu. Na nimesema tumelifanya hili na mkuu akiwa Ruangwa. Ruangwa ilikuwa special kule kwa sababu ilikuwa tumeona tuongeze zile juhudi. Na hata huko alikokusema, ingawa sisi sasa hivi sasa tunasisitiza zaidi mikoani, kwenye makao makuu ya mikoa. Lakini hata hizo sehemu nyingine kwa jinsi mimi na yeye tulivyo, lakini pia na juhudi za wale watu wa Mbulu kule, alikuwa mzee Mkuchika ndo alianza ile shughuli, lakini na kule Kiteto ambayo tulifanya akiwepo mzee wetu Shekifu hapa pamoja na DC Henjewele, bado tutakwenda tuangalie jinsi gani tunaweza tukasaidiana. Na bahati nzuri viwanja vya halmashauri. Viwanja vya halmashauri ni rahisi sana kushirikiana navyo kwa sababu pia ni kama vile tulivyofanya Nyamagana, tulivyofanya na Kaitaba.
Hiyo basi ni taarifa yake Wallace Karia. Pamoja na hayo, rais huyo wa TFF amemkabidhi mkuu wa mkoa wa Manyara mipira kwa ajili ya kusaidia vituo vya kufundishia mpira wa miguu kwa watoto katika eneo hilo. Kocha mkuu wa klabu ya Gwambina FC ya Misungwi jijini Mwanza, Fulgence Novatus, amesema maandalizi ya kikosi chake yamekamilika na anachosubiri kwa sasa ni muda tu wa kuanza kwa michuano ya ligi kuu soka Tanzania bara ili watimize kile ambacho walichotumwa na mwajiri wao. Akizungumza na Azam Sports mara baada ya mazoezi kwenye uwanja wa shule ya msingi Mitindo, Fulgence amesema benchi la ufundi limeridhishwa na muunganiko wa wachezaji na kukifanya kikosi hicho kuwa bora kitakacholeta ushindani katika michuano ya ligi kuu.
Usajili wetu umekwenda vizuri kwa sababu takribani wachezaji wote ambao walipendekezwa na benchi la ufundi tumefanikiwa kuwapata. Ambao tukawapata unaweza kusema ni asilimia 0.1 tu kati ya wachezaji ambao tuliwakusudia. Lakini pia uzuri ni kwamba wachezaji wote wamesha assemble. Kwa hiyo tuko kwenye mazoezi, tuko kwenye maandalizi. Lakini yote kwa yote timu inaonekana kukaa vizuri kwa sababu mchanganyiko wa wachezaji waliokuwepo na hao waliokuja unaonekana ni ule ambao utaenda kutupa manufaa katika ligi tunaenda kuicheza. Na kwa kweli mimi kama mwalimu inanipa faraja na kunipa matumaini kwamba tunakokwenda tunaelekea pazuri, kwa sababu ni nadra sana wachezaji ambao wanatoka katika maeneo tofauti kuweza kwenda sambamba na wachezaji waliopo.
Na basi hiyo ni taarifa yake Fulgence kutoka pale Gwambina Misungwi akizungumzia kuhusiana na kikosi chake. Tuende katika klabu ya Azam. Azam FC kupitia uongozi wake umesema unahitaji mechi moja tu ya kirafiki ili uweze kujiandaa vizuri katika msimu mpya wa ligi mara baada ya kucheza mechi zake tatu za kujiandaa na msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania Bara. Huyu hapa ni CEO wa Azam, Abdulmalik Popat.
Sisi tumecheza michezo mitatu ya kirafiki. Tulicheza na Namungo na tulifanikiwa kushinda 2-1. Lakini pia wiki iliyopita Alhamis tulicheza na KMC, pia nao tulifanikiwa kushinda goli 1, na jana tumecheza mechi yetu nyingine na Prison ambayo tumetoka draw 1-1. Kwa mujibu wa kocha, amepata kile ambacho alikuwa anakihitajia, sababu alikuwa anahitaji timu za aina hiyo ambazo alicheza nazo. Kwa hiyo kuna mapungufu aliyoyaona, ataendelea kuyafanyia kazi. Kama unavyojua hizi mechi za kirafiki sio kama ni mechi za kutafuta pointi au kutafuta kombe lolote, ni mechi za kujipima, na yeye anaangalia makosa yako wapi ili aendelee kurekebisha wakati kwa tunaelekea kwenye ligi kuu ambayo inatarajiwa kuanza tarehe 6.
Huyo basi ni CEO wa Azam FC akihitaji mechi moja zaidi ili kujiandaa vizuri na msimu wa ligi kuu soka Tanzania Bara Septemba 6, lakini wao wakianza Septemba 7 kucheza mechi zao. Kwa sasa twende mapumziko, tutarejea hivi punde. Na basi bado tupo katika mfululizo wa taarifa mbalimbali kuelekea kuanza kwa ligi kuu soka Tanzania Bara Septemba 6 katika viwanja tofauti tofauti. Katika hatua nyingine ni kwamba kocha wa zamani wa Yanga ambaye kwa sasa ni mkurugenzi wa ufundi wa klabu ya Gwambina FC ya Mwanza, Mwinyi Zahera, ameelezea ni kwa nini wakati akiwa katika klabu ya Yanga alipendelea kuvaa kaptula ambayo kwa kipindi fulani alikuwa akiadhibiwa na TFF.
Hapana, unajua kaptula nilikuwa navaa juu ya jua. Mimi naishi Ulaya miaka ya maisha yangu yote. Kuna hii wanaita hewa sio namna moja. Na mimi si joto naichukia sana, sipendi. Sipendi hata kidogo joto. Na ndio maana kila mara umekuwa unaniona navaa kaptula kila mara. Unasikia? Sio kusema kwa navaa kaptula kusudi wa kukasirisha mtu, no. Ni juu ya jua. Na ukiangalia pale bench pale, wakati mechi inachezeka saa 10 kama jua ni hatari. Angalia kocha wa Simba ule aliondoka. Si alikuwa na hii nani tauli kila siku yuko nayo anaji mechi iko nachezeka iko na nani yake hapa kushingo. Mzungu naye anazoea nini? Baridi, azoe jua. Na ndio maana alikuwa na ile nani kila saa anajipanguza ya show ina nani. Sasa mie ile vukutu joto ile siwezi. Ikakuwa nje mpia hata ndani mpia. Ndio maana anakuwa navala tawe. Sasa mke wangu tulisumbulia na ile mambo yote, akaona akanini, akasema basi kisha wanaona kama nani, bwana usivae tena kaptula yako siku ya mechi. Kaptula yako vaa mjini nini. Mke wangu aliniambia hivi, sasa basi takuwa navaa hii mnaita nini? Hii pantalon ya takuwa navaa sasa pantalon fasi yote inaenda fasi yote na nini. Ya, kaptula naweza kuvaa sasa Jumatatu natafuta kwenda kutembea beach, navaa kaptula. Unaona? Ndio maana alikuwa na ni juu tu ya joto, ni joto.
Haya basi, katika hatua nyingine, Zahera amesema ameondoka katika klabu ya Yanga, ila mashabiki wa klabu hiyo bado wanamuunga mkono kwa asilimia zote, na hasa hasa wakati wa kipindi chake akifanya kazi akiwa katika klabu ya Yanga.
Sikuwa na shida yoyote. Washabiki wa Yanga nikwambie ni watu wenyewe viko na ile nani na ile furaha. Unasikia? Viko na ile furaha ya wengi. Ukafuata washabiki 100, 100, kuna washabiki 97 au 98. Kwa hiyo wananipenda kwa kufa. Unasikia? Washabiki wa Yanga sikuwa na problem yoyote. Kulikuwa kipindi ya washabiki kidogo Kidogo tu. Wenyewe walilipwa pesa, mwende mkamtukane Zahera, mkamtupie majiwe. Unasikia? Na wale washabiki kidogo, kuna wawili walikuwa mimi nyumbani kwangu, kocha baba. Utusamee, Mwenyezi Mungu ni hivi. Unasikia? Tulidanganyiwa. Unasikia? Tulidanganyiwa kwa vitu vilivyofanyika. Waliniambia iko hivi, iko hivi, iko hivi. Na ila nakwambia ni 98 ni washabiki wenyewe. Hana naye.
Haya basi, huyo ni Mwinyi Zahera. Tutoke huko tuelekee pale Kagera ambapo kocha wa Kagera Sugar Mecky Maxime amesema msimu uliopita timu yake haikufanya vizuri sana katika ligi, ila kwa msimu wa ligi ya VPL unaoanza Septemba 6 wamefanyia tathmini ya kina ili kuweza kuanza kwa ligi hiyo.
Msimu uliopita hatukupata mafanikio kwa sababu hatukwenda na malengo yetu. Unaona? Malengo yetu ilikuwa kwenye nafasi juu, tatu za juu, na kwenye kombe la FA at least tupambane kule tuweze kupata nafasi ya kushiriki mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo malengo ya kwenda vizuri, na sasa hivi tunaandaa timu pamoja, kuna baadhi ya wachezaji wameondoka, lakini mimi naamini hao waliokuja tutawatengeneza na timu itarudi tena vizuri. Changamoto zipo nyingi kwenye mpira na changamoto haziwezi kuisha kwenye mpira. Kikubwa ni kuandaa tu timu yako vizuri ili uweze kupata ushindi, kwa sababu kila mechi ni ngumu. Ligi ilikuwa ngumu na safari hii ligi itakuwa ngumu zaidi kuliko ile ya mwaka jana. Kikubwa kwenye timu lazima ufanye tathmini. Lazima ufanye tathmini, mwaka jana nilikuwa na yumba wapi, nilikuwa na nani wapi, unaona? Kikubwa tu kwa sababu kuna wachezaji wameondoka, hatukutegemea kama wataondoka, hapo ndo unapoanza kuyumba, kwa sababu mwaka jana sisi tumeperform, nafikiri sisi tunaweza kuwa timu ya tatu kwa kufunga magoli mengi. Tulifunga goli karibia 45, 45, 46. Umeona? Lakini tulikuwa tunaruhusu magoli mengi sana, tumefunga magoli 41. Kitu ambacho hata ukiangalia kiuwiano lazima kuna marekebisho fulani yafanywe, kwa sababu na sisi ni watu wa technical bench, tunakaa kila siku, tunakaa na wachezaji, tunajua udhaifu wa kila mmoja, tunajua uwezo wa kila mmoja, na ndio maana unaona wengine hawapo kwenye timu na yameingia maingizo jipya. Kwa hiyo kikubwa ni kuomba tu maingizo jipya yaliyoingia basi waendane na falsafa.
Tuelekee Morogoro ambapo Septemba 13 itatokea tena pambano la vitasa, yani ngumi, ambapo Mtanzania Cosmas Cheka yeye atapigana na Malawi katika pambano la kumalizia tu kwa msimu huu, mara baada ya kuwa na mfululizo wa mapambano ya ngumi, na hilo litakuwa ni pambano la Septemba 13 na tayari wanaopigana katika mapambano ya utangulizi mabondia hawa wameanza kutambiana kama ilivyo katika mapambano mawili ambayo yalipita kina Kiduku pamoja na Mwakinyo walivyocheza katika mapambano hayo. Basi vivyo hivyo huko Morogoro kumekuwa na tambo za kila aina.
Nimejiandaa vizuri, niko fiti sana, yani niko fiti mpaka najiona kwamba niko fiti. Mpinzani wangu vyovyote atakavyokuwa, vyovyote atakavyokuja, huwa sijaji mpinzani wangu atakuwa yuko vipi. Ninachoangalia kazi ambayo nimetumwa na nchi yangu. Kwa hiyo siwezi nikaandafia kwamba mtu labda yuko hivi, yuko vile. Najua kwamba yeye ana walimu, siwezi jua ana walimu zaidi ya watatu au wangapi. Nina mwalimu mmoja, lakini nina imani anachonipa kinanishibisha. Siwezi kumfikiria mwanamke mwenzangu na mwanamke mwenzangu hawezi kuniumiza kichwa kwa sababu ninachokifanya nakielewa na ninajua mbele nakwenda kufanya nini. Na jukumu nililopewa najua lina uzito kiasi gani kwangu. Siwezi kujaji anafanya mazoezi vipi, ninachofanya ni kazi yangu, na kama nilivyosema before, kwenye ulingo huwa na roho mbaya sana. Kwa hiyo mwambieni mdau kama ananisikia au ananiona, ajue moto alokuja kuingia ni moto hatari.
Tuwajiandae vya kutosha na mfuata huko huko kwao Morogoro, kwa wajiandae vya kutosha sana. Mimi kila mechi ni fainali kwangu. Kwa hiyo najiamini, nimetrain vya kutosha, kocha kanitrain vya kutosha, kwa hiyo nipo vizuri.
Na basi majigambo hayo Septemba 13 pale Morogoro kutafanyika mapambano hayo likiwa linaongozwa na pambano kubwa kati ya Mtanzania Cosmas Cheka, mdogo wake Francis Cheka ambaye atapambana na Malawi. Kwa sasa sina mengi, kwa nukta hiyo nafika tamati ya Mshike Mshike Viwanjani. Siku njema.